Kwa mara ingine mpenzi mtazamaji, ni siku ingine tu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ameweza kunijalia tena kupata fursa hii ndani ya studio tu, na siku ya leo ni siku ambayo nasema ni siku nzuri sana, siku nzuri sana. Hizi ni baadhi ya siku ambazo huwa tunasema ni siku nzuri sana kwa watu kama sisi, na siku ya leo nitakuwa ninakuletea tu baadhi ya wale mashabiki ambao wamekuwa tu wakiendelea kutufuatilia katika mtandao wetu wanapoandika tu jina Dr. LJ Media na kupata mengi, na nimekuwa nikisisitiza ya kwamba kama uko tu na kipawa pale nyumbani unaweza kutuma tu ujumbe kwa kusema uko na kipawa fulani, unataka kufanya nini, unataka kuhubiri, unataka kuimba, unataka hata kuchekesha, na huwa ni vizuri tu sana. Na siku ya leo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ninaye shabiki tu ambaye ameweza kusema ya kwamba siku ya leo labda atakuwa anatuimbia hapa. Amesema atakuwa anatuimbia, amespecify atakuwa anatuimbia na itakuwa ni vizuri. Wacha tu tuanze kipindi kwanza na maombi inakuwa ni vizuri. Mungu nasema ni asante hata kwa masaa haya, endelea kuwa nasi, ni kwa Yesu nimeomba na kuamini, amen. Kumbuka siku ya vipawa, siku ya vipawa nikipata hata kama ni wawili watatu, lakini nimeweza kupatika siku ya leo kupata tu mmoja, na nitakuwa namtafuta tu moja kwa moja bila kumaliza wakati. Halo, habari ya leo?
Nzuri.
Ukianza tu kwa majina itakuwa ni vizuri.
Kwa majina naitwa Rose Masika.
Unatupata ukiwa kaunti gani?
Ni Kakamega.
Uko kaunti ya Kakamega.
Eh.
Kumbuka mpenzi mtazamaji, huyu ni mtazamaji tu na shabiki wetu ambaye anatupata tu moja kwa moja akiwa katika kaunti ya Kakamega. Na siku ya leo labda kwa manufaa tu ya mpenzi mtazamaji, unataka kutufanyia nini?
Mimi nataka kumwimbia wimbo wa Mungu.
Nataka kutuimbia wimbo. Vizuri sana.
So wimbo unatufunza Mungu alituachia Roho Mtakatifu awe kwa kutuongoza kwa kila jambo.
Aha, vizuri sana.
Na mimi nikiimba huu wimbo huwa nasikia vizuri.
Unasikia vizuri sana.
Yaani hii wimbo una mawaidha mazuri sana.
Aha.
Ukifuatilia ya kukuongoza.
Kwa hivyo unasema kwa wale ambao pia huwa wanaimba nyimbo wao wanafuatilia.
Wanafuatilia, usiwe tu unaimba imba bure, lakini unafuatilia inasema nini, inatuhimiza nini.
Aha.
Wimbo tena ni mahubiri.
Wimbo ni mahubiri.
Mm.
Oh, kwa hivyo wewe saa zingine huwa unatumia wimbo kama mahubiri.
Mm.
Hiyo ni vizuri sana.
Eh.
Kwa hivyo unaweza anza tu moja kwa moja kwa kuimba, itakuwa ni vizuri.
Wimbo inatoka kwa kitabu ya Kikristo namba 41.
Aha, nambari 41.
Eh.
Nyimbo za Kristo.
Eh.
Hata nasi pia kwa studio huwa tunapenda kuimba katika kitabu tu hicho, na itakuwa ni vizuri kama we pia siku ya leo utakuwa unafanya hivyo, utakuwa unasema tu ni asante sana.
Eh.
Mm.
Naanza hivi.
Mhm.
Naanza hivi.
Ya, anza, endelea.
Roho Mtakatifu kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani. Wewe ndiwe rafiki, msaada karibu, tusiache shakani na tukiwa kisani, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani. Siku zetu za kazi zikiwa zimekwisha, Wala hatuna tamaa ila mbingu na sala, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani. Amen.
Hey, umemaliza?
Imeisha.
Anasema ni asante sana. Labda uko na jambo la kuongezea hapo ama inaishia hapo?
La kuongezea watu washikilie sana mambo ya Mungu kwa kupitia kwa wimbo. Uimbaji ni kipawa kizuri sana.
Kwa hivyo wewe huu unaimba kwaya ama unaimba tu nyimbo moja kwa moja peke yako tu?
Mi naimba tu, naweza kuimba hata kwaya, lakini mi naimba sana nyimbo za Kikristo.
Unaimba nyimbo za Kristo. Kwa hivyo kwa kanisa tuweze sema wewe ni mwanakwaya.
Nilikuwa mwanakwaya hapo nyuma, lakini sasa saa hii naimba tu, sitaingia kwa kwaya.
Oh, labda tuseme unaweza kutufanyia pia ombi, inaweza kuwa ni vizuri.
Sawa, hata tuombe.
Aha.
Baba Mungu, tunakushukuru vile tuliamka kwa ajili ya mapenzi yako, tunasema ni asante. Naona mchana mwema, tuko salama, tunasema ni asante. Tunakuomba uwe nasi usiku wote, vile unakuja kuingia, uwe pamoja nasi. Pia naombea wagonjwa wote pale walipo, mahospitalini, manyumbani, kwa njia, waongoze na kuwainua, wakipona kila lako litapata sifa. Naomba kwa jina la Yesu mwana wa Mungu. Amen.
Amen. Vizuri sana. Asante sana, asante sana tu mama. Umesikia tu mpenzi mtazamaji, mama akiimba tu pale akiwa katika kaunti ya Kakamega na ameweza kuimba vizuri tu sana. Tumekuwa tukisema tukisisitiza ya kwamba katika mtandao wetu tu huwa tunawaletea wale mashabiki ambao wamesema katika harakati tu za kutambua vipawa, ako na kipawa, na umesikia tu vile ameweza kuimba yeye mwenyewe, pia ameweza kutufanyia ombi na tunasema ni asante sana, asante sana. We uko tu pale unajiuliza labda unaweza fanya namna gani kwa kutumia nambari tu ya studio 0738281672, na utakuwa unafanya hivyo tu ukieleza. Kumbuka kuelezea unataka kufanya nini, ndipo tukaweza kutenga huo muda vizuri. Labda kama unataka kuimba, unataka kuhubiri, unataka kufanya nini, wanauliza unataka kufanya nini, usije unasahau kusema kila ambacho unataka kufanya, ndipo tukaweza kutenga muda mzuri kwako na ukaweza kuletea watazamaji wetu tu ambao wanatufuatilia tu kwa kuandika jina Dr. LJ Media, na watakuwa wanasikia sauti ya mama. Mama alisema jina Rose kutoka kaunti ya Kakamega. Nasema ni asante sana, naendelea tu kutufuatilia pia na ukiwa pale na usisahau kusubscribe. Labda unasema tu siku ya leo imekuwa namna gani? Siku ya leo ilikuwa tu ya kwanza kwa kipawa, na umesa kusikia kipawa, nimesema ni asante sana. Wakati mwingine pia nitakuwa nakoma tu hapo kwa vipawa. Na wakati mwingine pia nikipata mwingine mwenye ako na kipawa nitakuwa nakuletea tu moja kwa moja na akaweza kujieleza anataka kufanya nini. Pia nimearifiwa tu mwalimu, labda kesho tutakuwa tunapata mwalimu. Kuna mwalimu ambaye amesema atakuwa anakuja tu pia moja kwa moja, na kwa hivyo usikose siku ya kesho kutufuatilia tu katika mtandao wetu, na itakuwa ni vizuri sana. Elimisha mwenzako ako pale kwa kumwambia vile anaweza kutupata, na itakuwa ni vizuri sana. Hata siku moja kama unataka kufika tu ndani ya studio, tutakuwa tunafanya tu hivyo kwa mpangilio ambayo huwa tunakuwa nayo na huwa inapendeza tu sana sana. Uko tu pale kwa siku ya leo, nasema asante sana. Mungu aendelee kukulinda, aendelee kubariki ukiwa pale. Mungu nasema ni asante kwa wakati ubariki mtazamaji wetu ambaye anaendelea kutufuatilia katika mtandao wetu tu, na aendelee kuwa anapata baraka. Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Mimi mwenyewe huwa najiita tu Omwana wa Enoch, hata kama sijasema jina, kumbuka tu wakati unaona sura ujue tu huyu ni Omwana wa Enoch. Mungu akubariki.